Kupitia chama chake kipya cha United Democratic Alliance ama ukipenda UDA, Naibu Rais Dr. William Ruto amemakinika kutoana kijasho na wanaomezea mate kiti cha urais, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na yule wa Maendeleo Chapchap Gavana Dr. Alfred Mutua. Akiutumia uchaguzi huu mdogo Machakos kupima uwezekano wa uungwaji mkono kwake Ukambani, Ruto kupitia seneta wa zamani wa Machakos Johnson Muthama ameashiria kuwa si mchache haswa baada ya kushinda kiti cha Msambweni mwishoni mwa mwaka uliopita.
Acheni kutuhangaisha bwana, tunawaambia tuna macho, tunaona na tunaenda mbele.
Mimi nimemwambia rafiki zangu kina Wambua, kina Mutula Kilonzo Junior, wacheni kupeleka Kalonzo tena opposition. Kalonzo amefanya kazi na Moi. Hii marafiki yangu wanataka kuwa governors, wanataka tu kumdanganya Kalonzo, anamwambia usishikane na Ruto, usishikane na watu wengine, wewe enda tu peke yako. Wao wakishakuwa governors, Kalonzo anabaki akilala kwa lami.
Mbali na Muthama pamoja na seneta Kipchumba Murkomen kuongoza kampeni za UDA Machakos, kunao wabunge Victor Munyaka wa Machakos Town, Nimrod Mbai na Vincent Musyoka wa Mwala ambao wamekuwa wakiisukuma ngarambe ya kumpigia debe Abanas Muthama Ngengele kutoa ushindi Machi 18.
Seneta wa kwanza wa chama cha UDA Kenya mzima, tunaomba akuwe kutoka Machakos. Kwa sababu yake chairman wa national chairman, chairman wa Kenya yote wa chama ya UDA anatoka Machakos, ni baba wa Ukambani, anaitwa Senator Johnson Ndulai Muthama.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akiwa amemakinika kuchukua kiti hicho ili kudhihirisha kwamba ndiye simba wa Ukambani. Kwa kuzingatia uchaguzi mdogo wa Msambweni, naibu rais kwa upande wake anatoa taarifa kwamba yuko na umahiri kuliko viongozi wengine wa ngome. Tayari Mutua pamoja na gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana wameelezea hisia kwamba Ukambani ina watatu tu wanaoweza kuwania urais: Kalonzo, Kibwana na Mutua, japo Kibwana na Mutua wamezidi kutilia shaka uwezekano wa Kalonzo kutoa ushindi.
Vijana wote wa hapa na Kenya mjue ya kwamba kuna tumaini kule mbele. Kuna viongozi kama sisi, tuko tayari kuongoza nchi yetu ya Kenya, tuko tayari kuongoza kwa sababu power is not given, it is taken.
Wakenya wengi wamesema niingie huko, na nilikuwa nasema nitaenda kuchunga wajukuu, lakini vile vile hata mimi niko huku, tutakutana huko. But one thing that I know, anybody who takes you, any Kenyan or a leader who thinks you can be taken for granted, who thinks that you do not matter, I think they are wrong.
Huku wakifanya mikao ya mipango ya kutoa ushindi katika kile ambacho kimewafanya Mutua na Kalonzo kulenga kushinda kiti cha useneta Machakos.
Masitwa kamili ni andu maikulia kana.
Upande wa Ruto umekuwa ukifanya kampeni za chini kwa chini, huku ikitarajiwa kwamba naibu rais atafika Machakos hivi karibuni kumpigia debe Abanas Ngengele.
Muoneshe sisi ya kwamba mko serious, na njia ya kutuonesha mko serious ni kuchagua huyu Ngengele kama senator wa UDA.
Yote tisa kumi ni kuwa wadadisi wa kisiasa wamekwisha dokeza kwamba iwapo katika mkwaruzano baina ya Mutua na Kalonzo mgombea kupitia chama cha UDA Ngengele apite, basi itakuwa ni mwamko mpya wa siasa ya taifa linapojipanga kwa uchaguzi mkuu mwaka ujao.
Ruto ama mlengo wa Ruto ukichukua hii kitu ya Machakos, itabidi Kalonzo Musyoka aanze kuongea na Ruto kwa heshima kuu, na Muthama huenda kwamba akajitokeza kama kigogo wa kura za siasa za Ukambani.
Ikiaminika kwamba Kalonzo ndiye ataumia zaidi kwa kuwa mashiko yake ya kisiasa yatatiliwa shaka zaidi. Caleb Ratemo, Undugu TV.